Tanzania yetu, amani kwanza. Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Waheshimiwa viongozi wa idara ya dini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, leo tena kwa namna ya kipekee idara ya dini imekaa kwa lengo moja kubwa, kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango, maelekezo ambayo aliyatoa tarehe 22 mwezi wa 4 2024 mkoani Dodoma wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa maelekezo kwa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ione kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya uwezekano wa kufanya dua na sala kila mwaka kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kuiombea Tanzania kwa ujumla, ustawi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idara ya dini imekaa na imepokea maelekezo hayo mara moja na kwamba itayafanyia kazi kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelekeza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango kwa heshima kubwa ambayo ameitoa kwa viongozi wa dini. Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ilishiriki kikamilifu katika maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano pamoja na viongozi wetu wa dini mbalimbali. Na viongozi wa dini waliombea nchi kwa dhati kabisa, viongozi wa dini zote. Na kwa niaba ya jumuiya pia niwashukuru sana viongozi wa dini ambao walioshiriki katika maombi yale, katika sala na dua ambazo zilifanywa pale katika uwanja wa Jamhuri. Kwa kweli ni jambo ambalo lilileta afya kwa taifa letu, ni jambo ambalo lilileta baraka kubwa kwa taifa letu, na tunaamini Mola wetu ametusikia na kutukubalia. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania leo inatoa tamko rasmi ya kupokea maelekezo yale na kwamba tutayafanyia kazi. Tunaendelea kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kuliletea taifa letu maridhiano ya kweli katika eneo la siasa. Amekuwa na mahusiano mazuri na wanasiasa wote, amewatengenezea mazingira mazuri ya kila mmoja kufanya siasa, jambo ambalo lilikuwa halikuwepo huko nyuma. Lazima tumshukuru kwa heshima kubwa, na leo wanasiasa wamekuwa wakitumia uhuru huo na demokrasia yao ipasavyo kwa ukarimu na hisani na wema na ustaarabu na weledi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunaendelea kuleta maridhiano katika dini zetu, maridhiano ambayo si katika imani zetu, si katika itikadi zetu, ni maridhiano juu ya mahusiano na kupeana amani. Wale ambao wangependa kujua kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kati ya Wakristo na Waislamu wanaridhiana katika lipi, tunawajibu kwa mara nyingine kwamba tunaridhiana kupeana amani, tunaridhiana kudumisha mahusiano tulionayo ili tuendelee kuishi kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini si maridhiano katika imani zetu, si maridhiano katika ibada zetu, si maridhiano katika itikadi zetu. Kila mmoja ataendelea kubaki na dini yake, lakini sote kama Watanzania tuendelee kupeana amani na kuwa na mahusiano yanayofaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kama Watanzania Ya kuwa na amani ya kutosha. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.